Mimi niseme wazi, kwanza mimi sitaki kufanya kazi na Mwijaku katika maisha yangu yote, kwa sababu sioni kama ni mtu ambaye anaweza akafanya kazi na mimi kwa roho yake jinsi ilivyo, na sitakagi. Na kampuni pekee iliyobaki tunafanya naye kazi ni Silent Ocean. Nadhani ndio maana ndio sehemu pekee ambapo unatuona mimi na Mwijaku tukiwa tuko tunafanya kazi ni Silent Ocean peke yake, na kazi za serikali. Kuna sehemu mama anataka twende tukafanye kazi, kwa lazima mwende mkafanye kazi. Lakini nje ya hapo yeye anabisha, lakini mimi makampuni mengi kisha niambia kuna Mwijaku natoa mguu namwachia. Kwanza negotiation yake, uwezo wake wa kupatanisha ni mdogo. Hawezi kupatanisha vile ambavyo mimi naona nastahili. Yeye anapatanisha, yani akiwa na njaa anapatanisha kwa njaa hivyo vile. Sasa mimi I can't do that, siwezi. Kwa hiyo I know how to do. Mimi na njia zangu zingine za kuweza kupata fedha, nina makampuni ambayo nafanya nayo kazi. This time nafanya kazi na Coca-Cola, nafanya kazi na Urban Mega Store, nafanya kazi na Silent Ocean, nafanya kazi na Wasafi Bet, nafanya kazi na Mandasi Store. Yani nina utitiri wa makampuni ambayo yananilipa hela. Kwa hiyo hata nikimwacha kuna makampuni mengine, na makampuni haya nafanya kazi na Magic Builders International kama unavyosikia. Kwa hiyo makampuni haya yakiniambia tu bwana Mwijaku anakuja, naambia kwenye mkataba wangu pale nimeandika nisione pua yake inasogea hapa. That enough. Kwa hiyo imekaa hivyo, na ndio maana ukiona jana Silent Ocean walikuwa wanazindua kampeni yao mpya. Mimi nilikuwa niko Geita, nimeitwa na mkuu wa mkoa wa Geita kwa sababu kuna maonyesho ya teknolojia ya madini, vifaa vya teknolojia, namna ya kuchimba madini kisasa. Mkuu wa mkoa kule alimpeleka Mwijaku kabla ya mimi sijaenda, lakini impact ilikuwa ni nini? Hakuna kitu. Nikamwambia, akaniambia basi njoo umsaidie. Sasa siwezi kumfukuza, nije mimi. Akapandishwa ndege akarudi, nikaenda. Sijui kama unanielewa. Yaani kwa hiyo kimfumo kwa sasa hivi tunaishi maisha na ni maisha mazuri. Na mimi niendelee kumpa onyo. Naomba nimpe onyo Mwijaku. First of all, atoke kwenye mambo ya kusema sema watu, kutukana tukana watu na kila kitu. Hiyo level tumeshavuka. Achana kumsema sijui Diamond, unamsema nani, unamsema nani. Hiyo level si tushavuka. Ndio maana ukiona mimi mara mwisho kunisikia mimi namzungumzia Alikiba ni lini? Umeshasikia namzungumzia King Kiba ni lini? Kwa sababu hiyo level tushavuka, unaachia watoto wengine wanaokuja ili watumie hiyo nani ku trend basi. Umeelewa vizuri? Mara ya mwisho kunisikia namzungumzia Harmonize ni lini? Sio kama unanielewa vizuri. Tumeshavuka hiyo level. Sasa hivi sisi ni wakubwa na sasa hivi tunapata hela, ukimtania mtu vinauma. Zamani tulikuwa hatuna hela. Kwa sababu tulikuwa hatuna hela, ilikuwa hata ukimsema mtu, ukimtania mtu ah, huyu njaa inamsumbua. This time mtu anaona Baba Levo anajenga gorofa la B.9 milioni bilioni 3 na milioni 900. Ukimsema naona kama anaweza kadokoamo humo hata milioni 200 kwenye hiyo hela ya gorofa. Sijui kama unanielewa. So lazima ahame. Na jana tena nikamsikia sasa, mimi si nanili Diamond si hana, sina chuki naye na kila kitu. Diamond hawezi kumfurahia mtu anayekaa sehemu anamsema vibaya. Kuna siku nisikia sasa pumbavu wewe huwezi. Hawezi. Na yeye anamuita Diamond Mwambino, na neno Mwambino yeye anaweza kaona kama amejificha kisheria. Mimi ninayo interview nimemhoji Mwijaku, nikamuuliza tuambie Mwambino ni nani, akasema ni Diamond. Na nitampa Diamond hiyo aende nayo kwenye ushahidi, si akipelekwa mahakamani. Kwa hawezi kujificha kwenye hicho kimvuli. Ninayo interview. Nimemhoji mimi mwenyewe tukiwa Wasafi kwenye kipindi, nikamuuliza wewe unazungumzia kuhusu Mwambino, Mwambino ni nani? Akasema Mwambino ni bosi wenu Diamond. Sasa anajifichaje kwenye hicho kichaka? Maana yeye anajificha kwenye kichaka, anajificha kwamba anaamini ukimpeka mahakamani bado utanasa. Ni Diamond anaamua tu kuwa fair, hataki magomvi, hataki nini, lakini maneno unayozungumza ya kumsema sisi hatukubaliani nayo. Yule ni mtu anatuletea riziki, hatukubaliani nayo hata kidogo. Kwa linakuja kutoka kwa Diamond, akimaliza la Masudi Kipanya, linakuja la Lukuga, linakuja la nani, yeye atakuwa ni mtu wa makesi. Umeelewa vizuri?
Kwa Diamond atafungulia kesi.
Lazima na lazima akiendelea hicho anachokifanya lazima, kwa sababu Diamond ametumia ngoma kama Koma Sava, Anatumia billions of money kupromote. Wewe unakuja unaongea vitu vyako vya kudisappoint na nini, unamuita Mwambino, si vitu gani gani, tumejificha. Diamond amenunua Rolls Royce, msanii amefunga hesabu ya wasanii wote Tanzania kutumia kuongelea kuhusu magari, kwa sababu kuhusu level ya magari Diamond alishavuka. Ana gari ya bilioni 2 point kitu, ambao msanii wengi hapo akiposti anaposti gari. Kwa mfano mwenye gari anayemfuata mwenye gari ya thamani ni Billnass, ana Land Cruiser ile ya milioni 500. Baada ya hapo ni Jux la milioni 80, Baba Levo milioni 16, nani hivyo, maisha ndio hayo hayo. So kuhusu swala la magari, Diamond alishavuka hiyo level, kaishamaliza.
Anasema anatumia gari hiyo ya mwaka fulani kwa muda mrefu mpaka leo, na wakati kuna matoleo mapya.
Na mimi nachoamini ni kwamba hiyo ni mfumo wa kumtocha tajiri. Tunajua kwamba unamsema ni sasa na useme uende ukamwambia labda mtu kama Mzee Bakhresa anatumia jina la Azam kwa muda mrefu, kwa hiyo abadilishe jina la nini? Ile ni brandi kubwa. Usijui kama unanielewa, ni brandi kubwa. So hayo maneno ni ya namna tu mtu anajiongelesha, amekosa kazi ya kufanya. Lakini mimi namwambia tu ukweli, lijalo litamfurahisha. Yeye aendelee. Yeye aendelee, yeye ajifunze kwangu. Mimi ndo nimfundishe kazi. Ajifunze kwangu namna ambavyo tunatoka kwenye kuwasema sema watu kwenye vitu vyao, tunaenda kwenye kuonyesha maendeleo ambayo tumeyapata kwa kazi tuliyoifanya. That enough.
Yeye kesi zenu nani ambaye huwa ana solve zaidi? Kwa sababu unajua mwisho wa siku nyinyi ni washikaji, alafu wote mmetoka sehemu moja Kigoma. Namaanisha mtagombana, lakini mwisho wa siku nyinyi ni familia. Kuna namna yote, kuna mtu yote ambaye anaweza
Siwezi kuwa mshikaji kwanza na Mwijaku, hilo toa, hilo kwanza wazo toa, mpaka pale atakapoacha kumzungumzia vibaya Diamond Platnumz. Sitoweza kuwa na ushikaji naye, wala hakuna mtu anayetusuluhishaga, wala hatukutanagi zaidi ya kwenye hiyo kazi ya silent na serikali. Baada ya hapo kila mtu anashika njia yake. Hakuna ushikaji wowote kati yangu mimi na yeye. That enough. Nadhani
Unadhani ni vitu gani vikiwepo sawa mwiba inaweza ikarejea?
aache kumsema Diamond Platnumz. Mwijaku aache kumsema Diamond Platnumz. Aache kuzungumza vitu vya kumsingizia, vitu vya hovyo, vitu ambavyo havina maana kwa Diamond Platnumz. That enough.
Baba Levo, mwaka jana ilikuwa uliahidi kwamba ikifika mwezi wa 9 tutaona kitu ambacho umekifanya kwenye upande mzima wa nyumba.
Yeah.
Mwezi wa 9 umetuonesha muonekano wa nyumba ikiwa kwenye process inajengwa, ila tujaona nyumba ambayo imekamilika.
Yeah.
Pengine nini ambacho kimekwamisha?
Nyumba haijakamilika bado. Na kwanza kuna vitu vingi vinahitajika kwenye nyumba yangu. Nyumba yangu iko nyumba tofauti kabisa na nyumba za wasanii wote Tanzania. Nyumba yangu inahitaji material mengi kutoka nje kuliko hapa Tanzania. Hapa Tanzania tunatumia ni simenti na matofali tu. Hakuna vitu ambavyo, hakuna hata kioo, hakuna kitakachotumika cha hapa. Tutatumia simenti, matofali na wall put kutoka kwa Magic Builders International. That enough. Vitu vingine vitatoka sehemu nyingine. Na naomba pia nitumie muda huu pia kumshukuru mzee wangu GSM, amenipa amenisupport nondo zaidi ya milioni 35 kwenye nyumba yangu. Mzee wangu GSM, Mungu akusaidie, unaisaidia Yanga na huku kidogo wa mashabiki wa Yanga na sisi tunaokota okota. So thank you very much. Angalia sasa mdogo wake Salah ananipeleka Marekani, kaka yake anajenga nyumba. Ni maisha ni mazuri sana kaka.
Kwa maana hiyo nyumba haujajenga wewe, umejengewa.
Badala.
Umepangwa.
Yaani wewe kichwa chako bana. Yaani mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Nyumba yangu ni ya gharama more than 3.9 billion. Milioni 35 kwenye bilioni 3.9. Unaona inamaliza nyumba. Support lazima upate. Mimi napendwa na watu. Kwa mfano mimi naenda hivi, sitoi 100 kipande. 100 sitoi, naenda Marekani. Sasa amesafirishwa kama kunguni, kuna yule naye mwehu yule anakuwaga muuza mawigi naye, nasafirishwa, yaani hii dunia kila mtu ameuka. Mpaka nafikia tu hawa vijana imekuwaje? Hey, unasafirishwa space, space. Sasa nimemuonesha space. Nitamuonesha nyumba yenye space. So nyumba ina kenge wengi kuliko binadamu. Hapana, tamuonesha nyumba yenye space.
Ndio maana amekaa kimya kabisa na atulie. Na kuanzia sasa hivi utulie. Kama wewe unajijua nyumba yako ni kuanzia ghorofa moja kushuka chini, usiniongeleshe. Tuongee sisi kwenye kuanzia ghorofa mbili tatu kwenda kuelekea juu.
Uliziba nafasi yake, ndo kwa maana wewe na Aristote hamkubaliani kabisa, hamkai kwenye zizi moja.
Hamna cha nafasi. Diamond ni kama ugali, kila mtu ana mega upande wake huko, mnakaa huku, ana mega huku, ana mega huku, mtakutana kati. Diamond si ni ugali, kila mtu anaweza kumega kitonge chake akaendelea kuenjoy. Diamond yuko pale.
Kuna watu wanasema wewe unamshauri asikutane nao,
Baba Levo hapo hapo.
Nani?
pengine alikuwa nao karibu Diamond.
Yaani mimi ni mshauri Diamond asikutane na watu na hiyo ni shughuli ya Zuchu labda. Zuchu ndio anatakiwa mume wake amwambie usimtaki huyu, usimtaki. Sasa mimi ni mtu ambaye ni rafiki yake na mshauri pale ambapo naona kuna vitu haviko sawa. Kwa mfano nilimshauri amfukuze kazi Mwijaku na alimfukuza Wasafi Beti kwa sababu niliona hakuna impact yoyote. That is.
Baba Levo hapo hapo kuhusu Diamond, hapa katikati kuna skendo ambazo zimezungumza na watu wengi sana kuhusu masuala ya P DIDDY. Wewe ni mtu wake wa karibu, umekuwa unafanya naye kazi, unazungumza naye kila siku.
Mambo ya P Diddy yameshapita.
Hebu zungumza lolote, watu wanajibu tu.
Mambo ya P Diddy yameshapita. Diamond ni mfanyabiashara, anafanya biashara ya muziki. Leo hii Diamond amemshirikisha Derulo kwenye Komasava Remix. Baadaye tukija kukumbuka huyu kama kuja kugundua huyu Derulo kama ni mwizi wa simu, ndio itaonekana Diamond ni mwizi wa simu. Biashara ya muziki Diamond anaifanya na watu ambao wana uwezo kwa namna moja au nyingine kusogeza gurudumu lake la sanaa kwenye hii biashara ya muziki. So huwezi kuzungumzia mambo ya Diamond amefanya. Kwa mfano Diamond alienda kule akakutana na Busta Rhymes, baadaye ikionekana kama Busta ana matukio yake ya Marekani, ndio hiyo utamshirikisha Diamond? Huwezi, sababu anakutana na watu kwa sababu ya biashara ya muziki. That enough. So watu matukio yao yatawahusu wao wenyewe. Umeelewa vizuri? Lakini yeye Diamond na asiache. Hii ni kutaka kumkatisha tamaa. Asiache. Kama ana collab yake na Jay-Z, aende akafanye collab na Jay-Z. Na aliniambia kuna tetesi na Beyonce, aende akapige hilo ngoma na Beyonce. Baadaye kija kuonekana Beyonce kama ni maruhuni, ni kirandage, ni kitatange, sasa hiyo yeye itakuwa inamuhusu nini? Lakini yeye ili mradi kilichompeleka amepata, na kama faida amepata, that enough. So haya mambo ya P Diddy na kila kitu, yule kamba naye mwehu yule kaenda kuvaa hey, hey, P Diddy, yani amekazania, ameona ndio kiki. Umeelewa vizuri? So for me naona ni story ambazo hazijengi zaidi, yani zinaleta kutaka kumkatisha mtu tamaa. So na kwa Diamond ninavyomjua mzee wangu hatokata tamaa. Namjua hivi ninavyoongea mimi na wewe, yuko Zimbabwe, anakiwasha kati kati ya wazimu. Yeah.
Nilikuwa nazungumza juzi na Master J, akazungumza kuhusu hicho kitu, akasema kwamba Diamond anaonekana ni mtu fulani hivi ambaye watu wanamchukia sana, na ndio maana kuna wasanii wengine mpaka wakubwa, sitataja majina, uliona interview zao walipoulizwa ni kama like kama walikuwa wanaipush, wanazungumza bwana, ndio hivi imetokea sasa. Do you think kwamba kuna hiyo chuki ipo?
Hakuna msanii mkubwa aliyepush hata huyu mmoja. Mtu ambaye alipush anaongea, huyu atakuwa na chuki binafsi za Diamond Platnumz. Watu wasanii wote sasa hivi wanampenda Diamond wote, nikwambie tu wote wote. Juzi watu walikuwa wanazungumza Diamond na Marioo, umeona na Marioo wanafanya kazi pamoja, wako safi. Diamond na Jux wako safi, Jina au nao ndo nawataja ndo A list. Pamoja na hao wasanii waliotoka pia kwenye kundi lake bado wanaongea naye. Harmonize alipata ajali hapo mtaa wa nani wa Mbezi. Hiyo Mbezi hiyo, hiyo kuna yale mawe ambayo yanajengwa pembeni ya barabara. Kwa bahati mbaya range yake ikapiga kwenye jiwe moja ikaharibika. Umeelewa vizuri? Alimpigia simu Diamond. Si kama unanielewa. Alipiga simu kwa Diamond Harmonize. Sasa ni nani mwenye chuki? Maana watu walikuwa wanaamini Harmonize hana matatizo.
Alipiga simu kimaanisha kwamba vipi?
Alimpigia simu Diamond, lakini Diamond kwa bahati mbaya, kwa sababu ilikuwa ni usiku, Diamond alikuwa amelala. Kwa hiyo ina maana kilichotokea ni kwamba alikuta missed call tu ya Harmonize.
Alirudia.
Yeah?
Hakumrudia.
Baadaye tulikuja tukamwambia amepata ajali. Akasema ah, kweli bana, maana niliona alinipigia usiku, nimekuja kuona asubuhi. Ah, nikaona bana atakuwa labda akiwa kama na jambo atanipigia tena atanirudia. Diamond sio kumrudia rudia tu mtu. Diamond ni mkubwa. Hivyo Diamond ni mkubwa. Unajua nyie mnamwona Diamond ni mtu ambaye yani akikuta missed call yako atakupigia. Ili ile ni kitu. Ndio maana kwamba Diamond ni kama ugali, kila mtu anamegua na kula na anaendelea maisha yake.
Nili ugali fulani hivi, yani likubwa la watu kuweza kila mtu aweze kunyomfola. So imekaa hivyo. So hakuna mwenye chuki hata mmoja, na kama kuna mtu ana chuki na Diamond Platnumz, hizo chuki zake zitakuwa ni binafsi, na ndio maana nimemuonya na Mwijaku aache kumzungumzia vibaya Diamond Platnumz, kwa sababu level ya mwisho kabisa ya kuvumilia inakaribia kufika. Kwa hiyo mwisho wa siku kitakachotokea, ataona haya mambo ya kipanya amemaliza, anaona kuna defamation nyingine ya bilioni 112 anatakiwa kulipa WCB, kichwa ndio kitamuuma. Sijui kama unanielewa. So aachane na haya mambo. Kwa kusema hayo machache, nadhani tuseme shukran, nashukuru sana.